Sasa kwa nini kujazwa Roho na sio kunywa mvinyo? Kwa nini? Kwa nini? Unaona kabisa kwamba mtu akishalewa anakuwa hawezi kujikontrol. Akishalewa, vile ambavyo mimi nataka sivitendi, nisivyovitaka ndio ninavitenda. Maanake kuna roho nyingine inakuendesha wewe. Kwa nini inakuendesha? Kwa nini inakuendesha? Kale kachupa kamoja tu ambako unakunywa, unasema unajificha, unachukua bia moja unakunywa ile moja, Biblia inasema mna ufisadi ndani yake. Huo ufisadi ndio unakutafuna wewe. Unaona, hawa wamejazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha mpya kama Roho alivyo wajalia. Sasa watu wanaanza kuleta dhihaka, wanasema hapana, sio bure, hawa watu hawa wamelewa kwa mvinyo mpya. Sasa kuna uhusiano gani kati ya kulewa mvinyo na kujazwa Roho? Lakini kumbuka, ukiwa unaendelea kutazama video hii, usiache kusubscribe na kucomment na kushare kwa ajili ya watu wengine. Nimekuja hivi na swali hili maana wengi wamekuwa wakijiuliza mambo mengi. Wengine wapo makanisani bado wanatumia kilevi, wengine wanachukua hata maandiko kwa ajili ya kutimiza matakwa yao ya kunywa pombe, wengine wanachanganyikiwa, hawaelewi kitu kipi cha kweli, ni pombe ni halali au sio halali. Sasa nataka tuangalie Biblia inasemaje kuhusu pombe. Unaelewa? Na majibu yote yatapatikana. Je, pombe ni dhambi au sio dhambi? Majibu yatapatikana. Badala ya pombe ni kitu gani kinaruhusiwa? Majibu yote yapo mahali hapa. Ndio maana unatakiwa ukae utulie. Kama umeshindwa kuacha pombe, unisikilize, unatakiwa ufanye nini ili uiache hiyo pombe. Sasa nataka tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Nataka usikilize kwa makini vile Biblia inasema ili unielewe kwa umakini. Biblia inasemaje?
Tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Biblia inasemaje? Rudia tena.
Tena msilewe kwa mvinyo,
Tena msilewe kwa mvinyo
ambamo mna ufisadi,
ambamo mna ufisadi ndani yake,
bali mjazwe Roho.
bali mjazwe Roho. Sasa sikiliza, anaposema msilewe tena, msilewe kwa mvinyo ambamo muna ufisadi ndani yake. Ndani ya nini? Ndani ya mvinyo kuna nini? Kuna ufisadi. Nisikilize kwa makini. Sasa sio ndani ya mtu kuna ufisadi, ndani ya mvinyo kuna ufisadi. Sasa unapochukua hiyo pombe unakunywa, unakuwa unakunywa, kuna kitu kimejumlishwa ndani ya hiyo pombe uliyoinywa. Hiyo ndio sababu matokeo yanayofanywa na mtu ambaye amelewa ni vile ambavyo hataki. Ndio maana mtu akishakunywa ana ujasiri wa kufanya kitu ambacho alikuwa hana ujasiri. Sasa kwa nini Biblia inasema msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi ndani yake, bali mjaze Roho? Kwa nini? Anataka tujazwe Roho badala ya kunywa mvinyo. Sasa nataka tuangalie kwamba kuna mahusiano gani. Pombe ni kitu ambacho kipo kwenye kemia wanasema liquid form, kipo kwenye hali ya umajimaji. Sasa na roho iko kwenye hali ya namna hii. Kwa nini tusinywe pombe lakini tujazwe roho? Nataka tusome kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Nataka unisikilize, twende taratibu ili uelewe, na majibu yote yako hapa. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Biblia inasemaje?
Hata itakuwa baada ya hayo, ya kwamba nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba Sikiliza, hata itakuwa baada ya mambo hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Sasa anaposema anamimina, nataka nikuonyeshe kwamba kinachomiminwa kiko katika hali ya umajimaji, kiko kwenye hali ya liquid form. Sasa huyu roho anayemiminwa, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Hawa vijana wanaona maono kwa sababu gani? Kuna roho imemiminwa juu yao. Sasa anaposema kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 kwamba msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi ndani yake, bali mjazwe Roho. Sasa kwa nini kujazwa Roho na sio kunywa mvinyo? Kwa nini? Kwa nini? Sasa nataka nikuonyeshe. Petro alizungumza haya maneno kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume waliposema kwamba watu wamelewa. Kwa nini wanasema kwamba amelewa? Kwa nini wanasema wamelewa? Kwa sababu gani? Kwa sababu ipi? Nataka nikwambie. Mungu anasema atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili. Kama ni wote wenye mwili. Sasa nataka nikuonyeshe watu walivyowaza Baada ya kuwa mitume wamejazwa Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mawazo yao yalikuwaje? Mawazo yao yalikuwaje? Matendo ya Mitume sura ya 2, soma mstari wa 12.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka.
Wakashangaa wote wakaingiwa na nini?
Shaka.
Hawa wamenena kwa lugha. Biblia inasema Yerusalemu kulikuwa na mataifa mengi, wakaanza kusikia kila mtu lugha yake ikiwa inazungumzwa kule. Unaona kabisa kwamba mtu akishalewa anakuwa anakosa hawezi kujikontrol akishalewa. Maana yake hawa, taendelea kusoma ili uone kwamba hawa watu wamelewa. Wakashangaa, wakaingiwa na hofu. Sikiliza anapoendelea kusoma.
Wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Haya mambo maana yake nini? Mbona hatujawahi kuona, hatujawahi kusikia toka enzi na enzi, hivi vitu havijawahi kutokea. Maana yake nini? Na hawa watu walikuwa wamejifungia ndani, hawana. Malizia chini, anasemaje? Mstari wa 13.
Wengine walidhihaki
Sikiliza, wengine walidhihaki wakisema,
wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
hawa watu sio bure, hawa wamelewa kwa mvinyo Sasa nisikilize, ndio maana nimekwambia, anasema hivi, msilewe tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi ndani yake.
mpya. Yake.
Unaona, hawa wamejazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha mpya kama Roho alivyo wajalia. Sasa watu wanaanza kuleta dhihaka, wanasema hapana, sio bure, hawa watu hawa wamelewa kwa mvinyo mpya. Sasa kuna uhusiano gani kati ya kulewa mvinyo na kujazwa Roho? Wewe uko kanisani unasema umeokoka na unaenda kanisani, lakini ukiona Kilimanjaro ile chupa ile, ukiona tu hata kama haina kitu ndani, moyo unalipuka pa ha, na unatamani kuacha, unatamani kuacha. Unajua Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Warumi? Vile ambavyo mimi nataka sivitendi, nisivyovitaka ndio ninavitenda. Manake kuna roho nyingine inakuendesha wewe. Kwa nini inakuendesha? Kwa nini inakuendesha? Kale kachupa kamoja tu ambako unakunywa, unasema unajificha, unachukua bia moja unakunywa ile moja, Biblia inasema mna ufisadi ndani yake. Huo ufisadi ndio unakutafuna wewe, huwezi ukafanya matakwa ya Mungu. Kwa sababu gani? Ulichokinywa kile pale kinakuja kukuharibu wewe, kwa sababu ni maroho yanaingia ndani. Hawa wamejazwa roho. Watu wanasema hapana, haiwezekani, hawa watu wamelewa, wamekunywa mvinyo, haiwezekani. Sasa unaniuliza utafanya nini ili uache pombe? Utafanya nini ili uache kunywa pombe? Nisikilize. Petro na Yohana na Yakobo na wanafunzi wengine, kwa nini walijazwa Roho Mtakatifu? Kwa nini walijazwa Roho Mtakatifu? Nisikilize. Biblia inasema walikuwa wamekaa mahali pamoja wakiumega mkate. Walikuwa wamekaa mahali pamoja. Shida ni kwamba kuna vitu ambavyo unavichanganya. Ninachotaka kukuambia ni kimoja, tulia mbele za Mungu. Shauku yako ya kumtaka Roho Mtakatifu, huyo ndio akishaingia ndani yako anaondoa kiu yote, kiasi kwamba hata ukiwekewa hapo unywe hauwezi kunywa, na hata ukinywa utatapika. Usitafute maandiko ya kujitengenezea mazingira huwa unakunywa pombe. Kwani kunywa pombe ni dhambi? Kunywa pombe ni dhambi? Mimi nitakuonyesha. Nataka unisomee mstari wa 11, Isaya sura ya 5 mstari wa 11.
Ole wao waamkao asubuhi
Ngoja, ole wao wanaoamka asubuhi na mapema, yani wanachokiwaza ni nini?
na mapema,
Sikiliza anavyomaliza.
wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao.
Mpaka mvinyo imewaka ndani ya, kama moto ndani yao. Mvinyo unawaka kama moto ndani yao.
Imewaka moto.
Wakitoa tangazo la kinywaji kimoja, eh? Kinywaji cha konyagi, wakitoa tangazo alafu wanaweka moto, ile konyagi inawaka moto. Ukitaka kuamini kwamba inawaka moto ndani ya mtu, pombe ile gongo, chukua gongo alafu imwage kwenye moto uone itakavyowaka. Sasa anasema mpaka mvinyo inawaka ndani yao kama moto. Kwa sababu gani? Na ikishawaka kama moto, aliyejazwa Roho Mtakatifu, sikiliza, kaa kwenye uwepo wa Mungu, anza kufanya majaribio. Sikiliza, mimi ni mwalimu, nataka unifuatilie alafu ufanye majaribio. Kaa kwenye chumba, mwambie Roho Mtakatifu, hii hali nimeichoka, na wewe ndio unaweza.
Biblia inasema neno la Mungu lijae ndani yenu kwa wingi, hata sura ya Kristo ifanyeje? Iumbike ndani yenu. Sasa nisikilize kwa makini. Utakapokuwa unatengeneza mazingira, sio mazingira ya mihemko ya kusema unaenda kanisani kila siku, sio mazingira ya kusema unaimba praise huku unachukua kamoja unakunywa. Kuna mbaba mmoja nilimwona nyumbani kwake ameshika Keivanti, anamuonyesha onyeshea mtoto, anacheza na mtoto na chupa ya Keivanti, alafu ina pombe ndani yake. Tunatengeneza mazingira mabaya kwa watoto wetu. Hata nyimbo ambazo zinaimbwa duniani za hizi, watoto wanaimba bia tamu, watoto wanashangilia mpaka mashuleni wanaziimba. Wewe unafikiri kwa nini wanapenda? Kwamba burudani ni kulewa na marafiki, hakuna kitu kingine. Biblia inasema acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Reaction ambayo inaonekana ndani yako baada ya kuwa umekunywa pombe sio wewe, ni ule ufisadi ulioko ndani ya pombe. Sasa nisikilize, nimalize kwa kukwambia, usione mtu anakuja anakufundisha anakwambia pombe ni halali, sio dhambi. Maana hata Yesu aliibariki kwenye harusi ya Kana, alipoibariki kwenye harusi ya Kana watu wakanywa. Kakwambia nani? Biblia inasema ile ilikuwa ni divai njema, ilikuwa ni divai njema. Sasa kama ni divai njema, na mimi hapa nakuhubiria habari njema, kwa nini kama ile ilikuwa ni divai na wanashiriki pamoja na Yesu wanafunzi, na yenyewe ilikuwa ni divai, kwa nini watu hawachukui ule mstari wa kushiriki damu ya Yesu? Yesu anasema hii ni damu yangu. Mbona hawasemi kwamba ile ni pombe? Na anasema kwamba ni mazao ya mzabibu. Kwani divai zinatoka kwenye zabibu? Na kwenye harusi ya Kana ile si divai ambao mazao yake yanatoka kwenye zabibu? Mbona mnapumbazwa akili halafu mnaendelea kufanya visivyofaa? Ninachokuelezea hiki kitakusaidia na utafika mbali. Sio kwa sababu tunataka unitazame. Kuna vitu hauwezi kufanikiwa kwa sababu unavyovifanya Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Usifikiri unapokuwa unaimba ndio Roho Mtakatifu yupo. Okay, nikupeleke kwa Nuhu. Nuhu ambaye alipomaliza kujenga alipojenga safina, gharika ikaja, watu wakauawa. Wale watu walipouawa, Mungu amewaangamiza mwenyewe. Sasa wametoka kwenye safina, Nuhu akatengeneza divai, akanywa, akalewa. Angalia madhara ya pombe, madhara ya pombe. Asikunanganye mtu akakwambia kwamba pombe ni halali. Nuhu alipolewa, watoto wake wakamtazama, wakamchungulia, alilewa akawa uchi, mpaka wengine wakatupiwa laana kwa sababu ya kumtazama baba yao amekunywa pombe, amelewa, alafu nasema ni halali. Biblia inasema zamani za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kimiminika. Acha kunywa pombe, kunywa Roho Mtakatifu ajae ndani yako.